Munishi, mind your own business.
Pastor Ng'ang'a, Apostle Ng'ang'a,
Don't call me. Don't call me.
Ng'ang'a,
Na wewe ni kama hauna masikio.
Na wewe Pastor Maina, kwani unataka uitwe aje ndo uitike?
Nilikwambia mimi si bishop, mimi si pastor.
Wait a minute. Who are you?
Mimi ni mwanajeshi.
Sawa, mwanajeshi komanda, itika basi.
I'm also a doctor.
Ai, we si daktari bana.
Mimi si daktari, mimi ni nani?
We sawa, Munishi, basi muite venye anataka bure, hapa sioni mkielewana.
Dokta.
Yes, brother.
Mimi ni baba yako kiroho. Wewe ni mtoto wangu kiroho.
Nani?
Wewe.
Mjinga wewe.
Yesu!
Ng'ombe wewe. Una nini wewe?
Yaani Munishi sasa anajaribu kusema nini?
Munishi anasema ati yeye ni baba yangu ya kiroho.
Na mimi nilikuzaa kiroho.
Wewe Munishi.
Ulikuwa unapenda sana kusikiliza nyimbo zangu,
Hakuna. Wewe unapiga kinanda, mimi napiga gitaa. Wewe unapiga ngongongo. Wewe umeishi na kinanda ukiimba nyimbo zote miaka yote na una hata choo.
lakini kiroho mimi ninakuzidi
Ng'ang'a gani unaongea habari yake?
wewe.
Hata hujaokoka, okoka.
Na hata ulipokuwa jela na ulipotoka ulitumia baiskeli kusambaza nyimbo zangu.
Nani anakuambia hivyo? Ni kudanganya, ulidanganywa. Mimi nilikualika Mombasa, ukaja ukaiba crusade yangu. Sasa Munishi, tuheshimiane tafadhali. Munishi, sasa wewe ni nani sasa wewe kwangu?
Mimi ni baba yako kiroho.
Funga mdomo yako. Shut up.
Oh my God.
Sababu mimi si rika yako.
Una miaka zaidi ya 70, mimi sijafika huko.
Mimi ni mzee.
Kuna mahali umekosea hapa, pale unapofurahia sana Waziri Kiki na yule waziri mwingine wa barabara kurudi nyumbani,
Nimefurahia sana. Sana. Hallelujah.
unadai kwamba ni unabii wako ndio uliosababisha hawa watu warudi nyumbani. Hapo nakwambia si kweli, kwa sababu kile kimefanyika mpaka hawa watu wakarudi nyumbani ni kwa sababu ya maandamano, na Mungu aliowatumia kufanya hayo maandamano ni vijana wa Gen Z, sio wewe.
Kwa nini? So mimi najua.
Kwa hiyo hapo unataka tu kurukia gari moshi kwa mbele.
Ah, hapana. Nimekataa hiyo.
Kosa la pili, ndugu yangu Apostle Ng'ang'a, mwanangu kiroho.
Ni ng'ombe ya wapi?
Kosa la pili,
Useme haraka.
hata kama hao mawaziri wangekuwa maadui zako, Biblia haituruhusu kuwaombea wa mabaya, wala Biblia haituruhusu kuwalaani.
Yes. Oh yeah.
Biblia inasema adui yako mpende,
Yeah. Hiyo Biblia tupa. Funga nayo mandasi.
akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe.
Siwezi.
Hiyo utakuwa umempalia makaa ya moto kichwani mwake.
Stupid woman.
Come again.
Stupid woman.
Tuje kuhusu kiwanja ambacho unasema hawa mawaziri walitaka kukutoa katika kiwanja cha railway.
You talk so much.
Utakumbuka vizuri, mimi ndiye niliyekuja Mombasa, ulinikaribisha kuhudumu,
Nani alikwambia wewe ni pastor? Ni kitu gani kilikushuhudia Mungu anakuita?
You will end up in McDonald's.
ukanilipia ndege, nikalala nyumbani kwako.
My friend, wewe ni maskini wa mwisho.
Na tukiwa nyumbani nikakwambia Nairobi haina mtumishi kwa sasa.
So
yule mtumishi aliyekuwa anaongoza ambaye ni Pastor Muiru ameshiba na amefungua tumbo. Wakikuyu ambao ndio waliokuwa wanamsapoti wameacha kumsapoti. Kwa hiyo wewe twende Nairobi. Unakumbuka ukinisikiliza wakati huo.
Those are nonsense.
Ukapaki vitu kutoka Mombasa ukaja Nairobi. Jukwaa lako uliweka hapa kwangu Ngong.
Sasa mimi hatukutahiriwa na wewe. Hatukusoma shule moja na wewe. Hatukukaa kijiji moja na mimi unijui. Sijakuona kwa hoteli ile mimi naendaga.
Allah. Allah.
Angalia meno yako vile ilivyo nyeusi.
What? What did you say?
Angalia meno yako vile ilivyo.
Kwa hiyo ukaanza mahubiri hapa Nairobi.
Okay.
Ukataka tuwe pamoja, nikakwambia hatuwezi kuwa pamoja kwa sababu wewe ni mwanangu kiroho. Wewe pita hivi, anza mwenyewe.
Uliza mama yako mimi ni nani? Labda ndio tulitahiriwa naye pamoja.
Ninaona tunaenda kukua watu plali fucking.
Ukaanza kuhubiri na baadaye Mungu akakuinua.
Hiyo ni ukweli.
Ukaanza kuchangisha pesa za kununua hicho kiwanja unachodai ni cha kwako.
Hii kiwanja nimenunua ulikuwa wapi?
Ulitumia utapeli mwingi sana.
Wewe. Acha tuachie hapa sababu sitaki kukobana na wewe.
Na tulikosana.
Kwa meno girokua.
Hey!
Nilikwambia usifanye hivyo. Ulikuwa unawachangisha watu pesa za kununua hicho kiwanja na hukununua.
Ilikulwa. Walikula.
So what?
Ukaenda kujenga nyumba yako sijui Karen. Ukaanza kujenga mahoteli yako.
It's up to you. Mind your own business.
Nikakwambia hivyo sivyo.
Siwende kwa historia yangu vile nimesema tangu nimeanza kulalamika. Siwende uone vile imekuja. Mimi si rika yako kwa pesa, mimi si rika yako kwa mashamba, mimi si rika yako. Wewe ni Mtanzania ukakibiria Kenya, mimi niko Kenya kwetu. Ukileta kisirani utashikwa urudishwe kama Miguna Miguna kwenyu.
Allah. Allah.
Hapa ni kwetu, ninajenga Kenya. Wewe ndo kajenge Tanzania. Wewe hata kwa gumi uniwezi. Niko na kwangu. Mimi sikai Kawangware kama wewe. Hata gari una kama yangu.
My Lord.
Piga gari yako picha, tuma kwa Facebook na mimi nipige yangu picha.
Ayele o ibosi o.
Hata ndevu angalia zako vile umenyoa, ona kama mjinga.
Stupid. Get to know each other with who?
Manyoa ndevu pima na kilo na mimi ninyoe zangu. Tuone.
Kwa hiyo hicho kiwanja kweli kama ni chako, kuna utapeli mwingi ulitumika katika hicho kiwanja. Kwa hiyo hata mimi sina hakika kama kweli hicho kiwanja umekinunua, kama kweli unamiliki kiwanja hicho, hiyo mimi sina hakika.
Wewe waacha stori zako wewe bwana. Kama huna pesa wachana na kuhangaika. Sasa Munishi, tuheshimiane tafadhali.
Period.
Ng'ang'a.
Untaja taja hapo uta create enmity between me and you. Tengeneza ndevu na hata nguo uvae vizuri.
Jesus.
Look at me Munishi. Look.
God have mercy upon us.
Hata Munishi ukiongea kwa media, si ungevaa kasuti ya trees kidogo.
Yaani Pastor Maina hutaki kusikiza huyu Munishi mtumishi wa Mungu.
Haiwezi kuwa mtumishi wa Mungu.
Kwani yeye ni nani?
Hiyo ni wasimu.
So for
Pastor Maina, uliona venye bunge ilivunjwa hadi mess ikachukuliwa that day?
Hiyo miti tulichukua, tulibeba hiyo. Na tukakalia kiti ya Mr. Speaker.
Ala, kwani pia wewe ulikuwa kwa that squad?
Tulikalia.
Ah, Pastor Maina uongo.
Tulikalia. Shut up.
Confused
That means you are no longer in parliament. Sisi jinsi.
Na isikuwa ati pia wewe unajiita Gen Z.
Gen gani hiyo?
God have mercy upon us.
Ilikuwa niende maandamano, vijana wakasema hiyo maandamano ni GN GZ sijui.
Kama kimeumana.
Walisema mimi ni G Z X.
Hiyo ni uongo.
Walisema mimi ni Z gapi? Kuna grupu tatu.
Bombastic side eye.
Sasa hii ni G, C, G gapi hii?
Ni Generation Zoomers aka Gen Z.
Sasa wakasema we mzee wenu wa G.
Failure. Failure.
Sijui G ngapi hiyo iko hapo.
We juu uko 72 years labda ukwe Gen BB.
Eh?
Generation Baby Boomers.
G gani mimi sijui.
Kwani hujasikia?
Shut up.
Jesus. Hey.
Sasa umeamua kuwa personal.
Mimi nimeambiwa ati mimi si GN.
Hata sio GN.
Simu niambie mafala hawa mlienda Amerika lini mara ya mwisho? Hai. Unajua tu GN Amerika mlienda lini? CGN.
Yes.
Kuna hii ingine inakuja
Hii inakuja ni Gen Alpha.
ya watoto na hawa wako mbele.
Hiyo ni Millennials.
Hawa wako ndio. Si hawa ni Gen Z.
Yes.
Z
Gen Z ndo Gen Z.
ndio wako.
Oh yes.
Sasa sisi ni
Wewe uko kwa Generation Baby Boomers.
Eh?
Shida yako ni ati hautaki kuelewa.
Simu niambie mafala hawa. Sasa mimi najuaje? Mimi najuaje mambo ya GN hizo?
Sasa unakuia nani mkali? Wewe jua wewe si Gen Z.
Sasa wakasema mimi si wa hiyo. Wakasema wewe tuobee tu. Hata walikuwa wametumana tu wanataka kuja kushukuru hapa. Nikasema hapana, kosheni. Mtafanya kanisa yangu itabomolewa. Na wabunge watafuti yes bobole. Nikamwambia ai, ngojeni sasa msikuje. Walikuwa wanataka niwapatie stadi moja wakuje hapa washukuru.
We, hapana jaribu.
Nikamwambia ai, ngojeni sasa, acha tuende ingine moja tutigize kidogo.
So tuseme wewe uko nyuma ya Gen Z kwa haya maandamano?
Yes.
What?
Wacha tutie wakubwa pressure. Najua walikuwa na kimbelembele sana.
Hey.
Unataka kuniambia saizi hiyo kimbelembele haiko?
Saa hizi mkia iko katikati ya miguu.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Pastor, are you sure?
Wani wanasema we are very sorry.
Confused.
Wameshona t-shirt imeandikwa very sorry. Very sorry mjinga wewe. Hata ule alisema ati wanatumia simu ya Nokia.
God have mercy upon us.
Touch screen na wa Wi-Fi.
Jesus! Jesus! Jesus!
Ni iPhone.
iPhone na wanakula
KFC.
KFC. Ame apologize.
Allah. Allah.
GNC.
Allah.
Nategea tu kufike 2027 nione kutaenda aje.
Wacha nikwambie siri kama haujui. Hiyo 2027 hawa wako hawatakuwako.
Continue.
Hiyo kitu inaenda na GN. Yeah? Yeah, inaenda na GNC. Hii nimeona wame apologize, we are very sorry.
No, they where God keep you abeg.
Hata mfalme mwenyewe amesema. Nilimuona siku iliyotangulia akiwaka sana.
Alafu
the following day nikaona pressure imeshuka.
Uogopi kusema hivyo?
Si ninaona, shut up.
Wewe.
Kwani mimi ndio nimesema, si naona, si inaonekana. Jana ilikuwa kali, leo imeshuka. Ai.
Oh my God.
Hata we utafanya nini sasa? Kila kaunti, kila kaunti, kila kaunti, hata Kisumu, hata Mombasa, hata wapi.
Confused.
Jiita kama mkutano unasema vijana mkuje, mapasa mkuje tu tusungumuze.
Namba.
By the way, aliwaita mapasta akawaongelesha na nasikia pia atawaita tena.
Nafikiri nitaitwa huku kwa nini? Kwa bishop presenting.
Na vile umemchomea, hiyo siku utapewa siti ya nyuma.
Ubaya tu nikipewa kiti ya nyuma italeta shida.
I think Benny Hinn ndio anawezana tu na hii situation yenye iko Kenya.
Nilisema Benny Hinn amestruggle.
Oh my God.
Sasa mazao iko wapi?
Kumekucha, kumekucha.
Tangu Benny Hinn mwenyewe atoke hapa, watu wangapi wamekufa na barabara?
Will you keep quiet?
Sababu hata yeye alikuwa na kichwa baya.
Emotional damage. Kwa nini Mungu unanipatia punishment?
Haumuogopi?
Ah.
Mbona?
Alisema this is the richest country in Africa.
Eh.
Kenya.
Yes.
Muongo msungu wewe. Ulikuja tu kuchukua pesa tu na usee wako hiyo.
Hii ni maajabu.
Na sijui kwa nini haendagi na mke wake.
Sasa mke wake anakuhusu wapi?
Najua mimi ni commander, I can ask any question.
This grammar na wow.
Where is the wife of Benny Hinn? May I go with my wife America? Why Benny Hinn, are you coming Kenya without your wife? Don't come again. Come with your wife.
Can it happen?
Yes.
That I can't accept that.
It's up to you. Mind your own business.
Whoever gave you this idea?
Come with your wife.
You like women too much.
Ni ng'ombe ya wapi?
Pastor Maina.
Sema.
Juzi umeniambia nioe.
Yes.
Sasa nina mademu wawili hapa na ni wa Nairobi, wazuri.
Unafikiri siwajui?
So nataka nikuonyeshe one by one, uniambie yupi ndo mzuri.
Basi anza.
Nayo nayo.
Anguka nayo. Anguka nayo.
Aka nako kamekonda ni kama
Confused
Anguka nayo kama uko
Hey. Atakuja kakiwa ka mtu tu.
Lakini sasa si kamekonda.
Ukikataa kamkode kitakuja kinono.
Hebu angalia huyu wa pili sasa.
Here, between the two legs here, there is a lot of sugar. A lot of sugar.
Unaye.
Something will kill a man.
Wa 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 wa. Hey. Walai si amebeba.
Ati saa hizi wewe mtu mkubwa bado unaangalia wanawake nyuma.
Eh bana, nyuma ni lazima ndo ni confirm kama matimbulo ziko.
Hata uangalii mbele, unaangalia nyuma. Mjinga wewe. Na ndio saa hizi wameongeza vitu huko. Sijui ni ile hivyo niliiba nimedungwa sindano, si mimi.
Kwani wewe huangaliangi nyuma?
Watu wote si malaya kama wewe.
Basi nikitaka mke mzuri nafanyaje?
Nikwambie kitu. Ulisikia vile walisema?
Tuongea pole pole watu wasikie.
Eh? Ulisikia?
Niambie.
Mshene, mshene, mshene.
My Lord, I wonder.
Hivyo unatia mawazo hivyo, sivyo unatia neno la Mungu.
Mambo ya Mungu mi huyasikiza bana, ama unadhani mi husikiza yepi?
Mambo ya politician unaipokea na unainena mara 10, lakini neno la Mungu ambalo liko ndani yako haulineni. There is nowhere shetani hatakuja kwako. Atakuja hata akiwa ng'ombe, atakuja hata akiwa mrembo, atakuja mpaka na makucha, atakuja hata atakuja akiwa kuku.
Ah, asijaribu kuja kama kuku.
Kwa nini?
Mpaka tu ni mkule. We, Mluya na kuku.
Wewe wacha stori zako wewe bwana.
Na unaongea haya yote kwa nini?
Nampenda Yesu.
What is the meaning of this?
I love Jesus.
Na si pia mimi nampenda Allah.
Naweza nikagombana na wewe kwa sababu ya Yesu. Naweza nikakata wewe masikio.
Allah. Allah. Allah.
Yaani unigombeze juu ya kumpenda Yesu. We naye na kuchemka.
Ukiona nimechamka, ujue ni kwa sababu nampenda.
Hapa itabidi niokoke mwanzo ndo nioe.
Nipe nafasi tu niongee na wewe.
Okay, ongea nasikia.
Nikutoe ile ujinga uko nayo.
Ujinga uko wapi sasa?
Ile ujinga ya waokovu.
Okay.
The more you love Jesus, The more Jesus will come closer to you.
Basi Sunday nitakuja kwa church yako nifanyie anointing.
10,000.
Ya nini 10K?
Registration is 10,000.
Unataka kusema bila hiyo siwezi onekana kwa kitabu ya church yako?
10,000 kuandikwa kwenye kitabu.
Basi nitakuja kuchelewa kitu saa 4 hivi ndo nikuwe nimekuja na hizo pesa.
Na itakuwa na masaa yake ya kuingia.
Saa ngapi?
Saa 1 ikigonga hivi utaingia hapa.
Ai wewe, hiyo ni mapema sana bana. Kwani ni shule?
Utaingia hapa saa 1. Ikipita dakika 2.
Yesu!
What did you say?
Josh, mtu yote anataka School of Ministry.
But hata ungeweka saa 2.
Sitafundisha vile wewe unasema.
Pastor, unajua vitu zingine hata ufai kuwa unafanya.
What's wrong with you?
Mimi nakwambia tu bana.
I'm a preacher, I can preach anything I want.
We hata sasa naona utafanya watu waanze kuniongea vibaya huku nje.
Sikiliza kabisa, uachane na ujinga ya ati watu wanaongea. Kwa nini wasiongee na wako na mdomo? Wacha watu waongee, wacha ubwa zikuke. Let them talk. Wacha paka zilie. Shida yako ni nini?
What?
Mind your own business.
And by the way, tukiwa kwa hiyo topic, na wewe si uliwahi ongewa sana.
Hey, Pastor Ng'ang'a hajatahiriwa. Hey, news anchor. Pastor Ng'ang'a, mama yako Pastor Ng'ang'a.
Na kwani wewe ushtuliwangi na maneno ya watu?
Mjinga sana. Tafuta mtu mimi nimetoka jela 20 years. Mimi hakuna kitu utaniambia. Hata wakasema sijatahiriwa. Mimi sina shida. Hata wakasema mimi nimezoea hiyo. Nimezoea kuandikwa kwa magazeti, nimezoea kuwekwa wapi, na ndio mwenye kuniita aliniita nije nikuwe kisirani kwako.
Confused
Ukitaka kisirani, mimi ni kisirani na nitawapaka kisirani.
Ninaona tunaenda kukua watu plalifakin.
Kama mtacheza, gojeni wale wengine. Lakini mimi ibinda yako engo minanesa. Wale wahubiri wanakuja, take this message.
Ha.
Wale watakuja wale wanakuja wanakuwa kisirani kabisa.
Kwani watakuwa aje?
Ukicheza nao unaanguka mwenyewe.
Na nikikata video zake ni post TikTok venye wanakata zako.
Ukimweka vile mnaweka kwa TikTok, wale wanakuja, you kill yourself.
Pastor Maina, leo umeamua aje?
Leo nitakuchallenge, nitakutoa ujinga yako na nikuoneshe Yesu ni nani.
Mbona unanilecture hivi?
You are not faithful, you are not trusted.
Confused
Yaani mpaka nimeamua nita keep time alafu nikuje na 10K na bado unaniongelesha hivi.
You are not trusted. Hizi tumang'otole unaleta hapa, wewe ni wasimu.
Itabidi umeacha hizo ama sasa ni jam.
Don't be stupid.
Up to this point. Heri sasa hata niende kwa Benny Hinn.
Ah, wenda.
Sinaenda, hebu oneni huyu.
Ujinga ya binadamu ni kufikiria ati anointing inakaa kwa gosi nyeupe. Anointing inakaa kwa kizungu. Basi wanasema vindu vya chenjire. Sasa iko kwa punda na kunguru.
Are you sure?
Wewe ulijua aje?
Mimi nafanyaga research.
I think you have malaria.
Haijalishi hata uzaliwe kwangu mimi kwa nyumba yangu. Kuzaliwa kwa nyumba yangu iwezi kufanya uwe whatever. Ni wewe mwenyewe kazi yako.
Bora niangushwe na Benny Hinn. But wewe z.
Hata kuangushwa na Benny Hinn, hata kufanywa kama haujakuwa in the spirit.
Mjinga wewe.
Benny Hinn alikuja hapa akawaangusha, na mimi nimeenda America nikaangusha wazungu. Na nikawaambia I'm giving you 6 months. Nione hiyo mlianguka, nione kile mlipata ni nini.
Amen.
Unaitikaka tu bure, then you hata utaona mwisho wa hii service sadaka ni ile ile tu ya kupuliza. That's why wewe ni mtu wa kupuliza. Liars and conmen.
Ei, we baki hapo, mi nimeenda.
Edo kavute bangi.
Come again.
Gomeno girokua.
Ai. Ai, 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 ai.
Mlima. Nilisikia mnataka kutoa Gachagua. Watu wa mlima, mbona nasikia mnataka kutoa Gachagua?
Mnamchimba chimba kwa nini?
No, they where God keep you.
Watu wa mlima mnachimba chimba Gachagua kwa nini? Simwache amalize hii yake tano. Msikuje hapa tena kanisa hii.
Oh my God.
Kama mnamtoa msikuje hapa.
Really?
Jumapili hapa hakuna Mkikuyu ataingia. Wakikuyu don't come here this Sunday.
Bas, nice idea. Tukianza na wewe, hiyo siku ni mimi nitasimamia ibada.
Sadaka.
Come again.
Sadaka nayo. Kwani yeye ndiye anatairisha watu, ati amekataa kuwatairisha?
I wonder.
Solve problem slowly slowly.
Okay.
Na unajua this politician, let me tell you watu wa Mount Kenya. Niulizeni mimi ndio niko hapa.
The brother is before.
Mimi niko hapa spiritual inside ninaona. Wanasiasa wanapeleka watu hivi. Na ni waongo makoni man.
Unafaa ujue si kila mtu wa mlima anafight Riggy G.
Mimi najua.
Ni nani basi?
Ule anasema ati vijana ati wanashika simu ya iPhone ati na wanakwenda kukula KFC. Wewe ulikula kwa mama yako?
Imagine anaambia rais ati Riggy G ni snake.
The viper, the snake in your government, please shake it off.
Wewe umetoka wapi wewe mwenyewe?
Shake it off, Your Excellency.
Shut up.
Shake it off. Not for your own sake, so that it doesn't bite you.
Don't try to lie people.
Allah. Allah.
Shake off the snake on your hand.
Umetoka biguni. Umetoka biguni. Umetoka biguni.
So that your hand may do what the Lord purposed that hand to do.
Usiongee kama wewe ndio Mount Kenya umetairisha watu. Enda slowly slowly. Wewe nilisikia unatafutanga watu, nitafute mimi.
Pastor Maina, kwani wewe huwaogopi hao mapoliticians?
Wanasiasa ni wakora tu, wasiwapiganishe. Wasiwapiganishe. Mwambie tano iishe kwanza, tutaongea baadaye. Edeni pole pole.
Thank you for the word so sweet.
Wachana na huyu mzee. Nyie wenyewe ndio mlijikoroga. Hebu nitafute uone hata mimi nawatafutaga. Hii magoti yangu nikipiga hata mimi naambiaga Mungu kitu.
Allah. Allah.
Vile mnaendaga bunge mnasema Mr. Speaker, hata mimi naendaga kwa Mungu nasema my father, remember those dogs.
Pastor Maina, niko sure hii kichwa yako si mzuri.
Si mzuri.
God have mercy upon us.
Mimi sina kichwa mzuri. Mimi ni Jeremia. Mungu alimwambia Jeremia, nimekutuma na kichwa gumu.
Ai.
Kama vile hawa ni kichwa gumu, na mimi nakutuma na kichwa gumu.
Ai, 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 ai.
Kichwa gumu mumepitisha wanaume waoane, mkapitisha wasichana waoane, mkapeana pesa ya macho na Bwana asifiwe. Basi Mungu ametumana kichwa gumu. Kama nyinyi kichwa gumu na if you try hiyo bendera nilisema iko nusu mlingoti.
Okay, rais ndio huyo hapa, basi mwambie kitu.
Wewe toboa siri yako, acha story nyingi hapa.
Let us focus ourselves on delivering the commitments we made to the people of Kenya, not on how to win the next election.
Really?
Tafadhali, tupunguze mambo ya 2027.
Good.
Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua. Lakini sasa tuko na miaka mitatu.
Tuko mbili sasa.
Yes.
Bado tatu.
Si ndio?
Si mwende tu pole pole jameni.
This grammar na wow.
Hii miaka mitatu haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027.
God, thank you. God, I believe.
Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine?
Ah, hapana, hapana, hapana.
Hata.
Hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027 na Mungu akiamua mambo ingine utadu.
Watu wa Murang'a, endeni pole pole.
Enyewe rais umeongea kitu important. Kazi kwanza, siasa baadaye.
Tano iishe kwanza. Gapi? Gapi tano.
Alafu pastor, tukiachana na siasa, tukitoka hapo wewe unaendaje?
Naenda kukesha.
Okay, ni sawa. Mi nikitoka hapa, nikifika kwa nyumba naingia TikTok kiasi, alafu siku isonge.
Haya, utakaa kwa TikTok, ukae masaa yote kwa TikTok.
Mi sikai TikTok masaa zote, nakaa tu 3 hours peke yake zinanitosha.
Oi, ng'ombe mno, masaa 3 kwa TikTok na huwezi kusoma Biblia hata lisali moja. What is that? Nani atakutawala? Nani ataongezeka? Mtakaa kwa TV tu. Breaking news, gari zilianguka. Nani amelala na mwingine? Sijui kuna mtu ameumwa na umbwa.
Aya ya salale. Salale.
Kuna mtu bad news, lakini huwezi kaa usikilize neno. That's why Ukristo hauna miguu yake.
Sasa unatuongelesha aje sisi kama washirika wako? Hauogopi hata tukikosa kukuja kanisani?
Na mimi siwapendi, kesho msikuje.
Oh my God.
Sababu lazima kama ni kuama, nilikuwa navuta bangi. Nilikuwa nakunywa pombe.
Wewe usijaribu kuongea juu ya pombe. Wewe wachana na hiyo, kama umewachana nyamaza, usijaribu kuongea.
Nilikuwa naiba.
Alafu
Huyu Yesu akiingia ndani yako lazima alete kitu. Lazima kuwe na change. Lazima.
Itakuja basu niombe aingie ndani yangu. Bwana asifiwe.
We, Bwana asifiwe.
Unaona ile ujinga iko.
Si ugoje ufike tu 60 uone. Si ugoje. Si ugoje. Bwana asifiwe. Bwana anasifiwa vipi?
Bwana usifiwe in many ways. Kuimbiwa, kutoa sadaka, kusoma Biblia, yani siwezi maliza kuzimention.
Na ndio mimi sikia Mungu hata anipeleke kwingine tu. Sababu kama nitakuelezea hii kitu na hausikii, then you call yourself you are my member.
True, haudanganyi. Apostle Ng'ang'a is my spiritual father.
Apostle Ng'ang'a is my spiritual father. Me?
Allah. Allah.
I'm 70 years. Simama hapa. Si ufike 60 uone.
Pastor Maina, why are you so mad?
Mwanamke ana 84 years na anafunga na hakosi kanisani.
Really?
Kwani hii wokovu ilikuja ikaleta nini kwako?
Mtu anaweza kuwa anapenda Yesu, lakini Pastor Maina, wewe venye unaongea unaweza fanya akatae huyo Yesu hata.
Kaa! Si ukae.
God have mercy upon us. Very interesting.
Mbinguni si kwa mama yangu, si ukae. Shauri yako.
Unajua anacheka kwa nini?
Ulifukuzwa, babu zetu alifukuzwa nje. Tumezaliwa huko nje. Na utaenda kwa Mungu ukiwa na hiyo.
Hii ni maajabu.
Yesu ni bridge.
What is the meaning of this?
Jesus is the bridge.
Wow.
Ndani ya Yesu kuna sabuni ya kuoga. Unaingia kwake unatakaswa. Hiyo karoho ka shetani kanabaki nje.
Okay, nitafanya venye inanihitajia kufanya. Alafu nikija kwa kanisa yako nitakuja na sadaka ya 500. I hope hautakataa.
Nitakataa, nitakataa.
Come again.
Nitakataa, nitakataa.
No, they where God keep you abeg.
Mimi siogi watu ndio wakuje kwa Mungu. Siogi watu wakuje kwa Mungu. Kama umjui achana naye.
Sasa unataka ni do aje na hiyo ndo mimi nimeafford?
Enda kwa kunywa bangi.
Pastor Maina, hebu nionee hii video.
Allah. Allah. Allah.
Confused.
Mama we.
Ukiona polisi wanaanguka anguka, wanapitiaga mambo mengi sana.
Kama gani sasa?
Wameshikiwa kamuti.
Kamote alafu ingine?
Mimi nilikuwa nikifika mahali nasema I bind you.
As in you bind the police alafu ndio wa escape.
Nikifanya mkono hivi tu, polisi nikifika hata anakuja anaangalia anasema in the name of Jesus.
Sasa unawabind kwa nini ama unafurahia wakianguka anguka hivi?
Kuna siku nilishikwa.
Ukiwa umekosa nini sasa? Wakati ambao mimi najua wale watu sumbuliwa sana na polisi ni wale ambao wana own magari.
Gari niko na nyingi.
Wewe uko na magari?
Wachana na ujinga. Unisikilize.
Ni sawa, ulishikwa kwa nini basi?
Kumbuka niko na gari kwa barabara. Na gari haina insurance.
Oh, Elisha Obwela.
Na mimi sina driving license.
And then ukafikishwa kotini.
Nilipopelekwa kotini, huyo jaji aliponiona akasema una kilio.
Wewe na kisirani yako najua tu hata ulimtusi.
Shindwa wewe.
Kwani ulimwambiaje?
Nikamwambia yoona mimi niko na magari nyingi na ninafanyaga kazi ya deliverance. Sasa nakubali nilisahau sikujua.
Na ni uongo.
Ni uongo. Uongo. Tulisoma na wewe shule ya uongo.
Wachana na vita, alafu kukakuwa aje?
Jaji akaandika koti imetilia maanani kilio chako. Nikaachiliwa. Kufika hapo nikakuta ule askari mwenzake alimwambia wachana na huyu pastor. Sasa akamwambia si nilikwambia. Nilikwambia.
Alafu vile mlifika nyumbani?
Tukaenda nyumbani tukakaa na mama hapo.
Kukaa?
You will end up in McDonald's.
Nimesema tukakaa hapo kwa nyumba.
Pastor Maina kukaa tu.
Wewe naye una vituko. Nimesema tukakaa.
Ah, sawa basi, but sikuamini wewe na hiyo kukaa yako.
Mama kaniambia amepata.
Come again.
Mama kaniambia amepata.
This grammar na wow.
Toka kaa mwezi 8, mwezi hiyo mwezi ya 9 ni kama ndio nilikuwa nimebeba.
Mbona?
Mwezi wa 9 sikulala. Kila jioni, Father, in the name of Jesus, I cover them, I cover the baby.
No, they where God keep you abeg.
Eti cover the baby na ulisema mlikaa tu.
I cover the wife. Oh, la kabash. Kanyumba najua kana stima. Nitakupiga kofi hutaamini.
Pole, sina ubaya hata. Na wakati wake ulipofika.
Sasa akaniambia nipeleke. Nikampeleka.
Then najua mkapelekwa maternity.
Hapana.
Tena.
Wewe siingia hapa.
Mbona?
Si ni kwa wamama huku kwa nini kwa? Wewe sikuingia huku.
Mimi mpaka nifuate mke wangu.
Fala ni fala.
So uliambiwa ufanye nini?
Wewe enda, utakuja kesho.
Mara moja kuondoka.
How?
Usiniambie hukulala usiku.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Alafu siku iliyofuata ulifika hospitalini saa ngapi?
Saa 12 na niko hospitali.
Hayo masaa kweli uliosha uso na meno?
Sikuwa nimeosha meno wakati huo. Ilikuwa na siku hizi nimeenda kwa aitwa nani, gynecology.
Ati dentist.
Dentist.
Ah, toka huko. Ulikuwa umebebea nini mama?
Chai na thermos.
Mkate ya boflo.
Na mkate.
Boflo.
Mkate ya boflo. Mama amepata mtoto, mpelekee mkate ya boflo.
Si ndio? Kwani haiwezi?
Ni ng'ombe ya wapi? Oh, hallelujah. Tukaingia hapo.
Kwani na wewe hungetoka hapo?
Nitatoka hapo.
Huwezi?
Niende wapi?
Bado tukiwa katika hili swala mtazamaji.
Si hata uende ukamngojee wife home.
Hai. Nataka kushika mtoto, naambia hapana, mtoto wa siku moja si. Sinishike. We. Basi nikakaa hapo.
Nikatoka. Sasa najua mama amefundisha fundishwa kunyonyesha. Mimi sasa sijaona mtoto karibu. Niko hapo tu na naona kama ananyonya, ananyonya.
Yaani unaingia mpaka ndani ya maternity penye kuna wamama wamejifungua. Mimi hiyo siwezi.
Wewe ni fala. Wewe ni fala.
Emotional damage.
Finally mkatoka hospitali.
Tukatoka, tukaenda, tukakaa tena. Akaniambia nimpeleke, akapata mwingine.
Huku kukaa kwako nako. Wa?
Who did this to us?
God have mercy upon us.
Tukaenda, akapata mwingine, tukaenda. Walizaliwa I think wote na mwaka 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 mwaka. Akaniambia, "Hey, ni uko jolaga utaniua."
Wallahi hiyo nayo ulikuwa unamuua. Eh?
Na nitagonga ingine. Na bado nitazaa ingine tu. Hayuko hapa asikii. Tazaa tu ngoja. Nyemelea nyemelea hivi. Kadege la mpira. Go!
Ya kwako hata sitaingilia tena. Naona Mungu alikubariki na watoto. So wale watu wametafuta watoto sana na hawajapata, unawaambia aje?
Mimi nataka kuinua mwanajeshi.
Kwa nini?
Mwanajeshi, they never give up.
Kwa hivyo Really?
Christian don't give up. They never give up.
Okay. Hebu basi tupe mfano mzuri wa watu ambao hawajawahi give up.
Kuna rafiki yangu anaitwa Baba.
God, thank you. God, I believe.
Huyu Raila Tinga.
He never give up. Sasa tunaenda 2027.
Sasa mbona unamchekelea?
Huyo ata give up siku ile ataingia kwa sanduku. Usifikire iko siku hatasimama.
And by the way, many people like him.
Me, I like him kwa sababu he is very courageous. Courageous. Ni sawa? What is courageous?
Courageous yani ni kuwa na ujasiri.
Ujasiri. Ukimuita ubwa, yes si ubwa, anajua mimi si ubwa.
Sina uoga. Hapana bwana.
Ako na courage alafu wakubali matokeo.
Mbali sana wewe mjinga sana.
He never accepted defeat. Mumeiba. Mliniibia, zilishida mliiba.
Ah, che.
Na ameibiwa sana yao maisha yake yote.
Hii ya last year ndio ilini ya 2022. Wajua walikuwa na yule my friend. Sasa hapo ina shida kwa iliibiwaje hapo?
Mbona huoni kama ni kuibiwa aliibiwa?
Hiyo tu ndio na shida kwa iliibiwa. Kama labda zile zingine inaweza kuwa iliibiwa, lakini hii ya 2022.
Oh my God.
Na walikuwa na dipstick na kimudu hiki.
Kimundu hiki ni uhunye sasa.
Eh.
Nitaenda kukusema unafikiria sijui.
We, mimi ni panga, we nitakukata.
Pole, sina ubaya hata. Mi hadi leo siamini Ruto ni rais wa Kenya.
Unajua Mungu naye anajua kupanga. Wanajua. Ndio unajua mimi nilipita kura.
I can't accept that.
Mungu aliona. Kwa ile mtu amefanya kazi mingi ni huyu. Ule mwingine ni kitendawili, story story bure.
Na hatukukupigia kura.
Ingawaje Mungu nipigia kura nyingi, Mungu aliona. Ni kwa sababu Mungu si Athumani na Mungu hapendi dhuluma. Mungu anajua hii mtu amefanya kazi mingi, wacha ashinde. Saa zingine mnashangaa mbona hii mtu hatujampigia kura lakini anapita.
Ningependa tu kujua list ya watu walikupigia kura.
Pastor Ng'ang'a.
Ng'ang'a gani unaongea habari yake?
Ni wewe my friend.
We. Nitafute sana. Takunyorosa utaona.
Pastor Maina amekataa. Sasa sijui ni nani tu anaweza simama ajivunia akisema Ruto alishinda kura.
Yeye ndio alishinda.
Yesu!
What do you say?
Yeye ndio alishinda.
Ai. Ai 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 ai.
Baada ya kushinda
rais wetu katangazwa kuwa
It's about to go down.
Mshindi.
Chanzi, mtoto mdogo mjinga. Pumbafu.
Come again.
Mchidi.
Yeyote ambaye haelewi Kiswahili basi yeye bure tu.
Yeye ndio alikuwa mchidani.
Lazima uwe bure.
Pastor Maina, unafaa ujue mimi natoka na rais kijiji moja.
Hiyo ni uongo.
Mbona sasa ukatae?
Sababu sikuamini.
Mimi hata sitapingana na wewe. Rais mwambie.
Kijiji yangu inaitwa Mata.
So
mimi natoka na huyu kijiji moja.
Si umejisikilia we mwenyewe?
Lakini sasa wewe unapinga mambo ya mtu ya kijiji yako hao. Na pale kijijini unajua hata hii barabara tunaweka barabara hiyo lami yenye inaenda mpaka kwako.
Hebu imagine eti juu tunatoka kijiji moja ni msupport tu kwa kila kitu hata kama anafanya kitu wrong.
Mko na kazi gumu sana.
So
sasa nikienda kwa kijiji tukikutana pale kwa nyumba 10. Nikikushtaki huwezi kutoka hapo.
Kama hii era ya saa hizi bado tunaongelea tukusupport mtu juu anatoka kijiji chetu badala kumsupport juu ya kazi. Hey, then Gen Z tuko na kazi kubwa.
Na me I support you guys.
I don't understand.
Me I support you. Lazima mkuje. Hiyo kitu mko naye leteni hata kwa government. Lete.
Pastor Maina, we are coming na tunakuja na nguvu mpya.
Come. Mpaka mbadilishe hizi vituko ziko nao wazee.
Pia we ukuwe ready. Juu tukianza kutoa wazee hautakuwa exception.
Mkiweza kupiga gitaa na kutoa mapepo, toa mimi niende nyumbani. Hata mimi nibadilishe.
Kumekucha, kumekucha.
Hamwezi kukaa system vile ilikaliwa tu miaka ile. Mtu anakaa parliament 40 years mtu mmoja.
Yes.
Hiyo kijiji.
Ndio hiyo.
How? 40 years ni yeye tu, ni yeye tu. Kwani dunia ni ya mama yake?
Sasa wewe unalalamika kama nani?
Uliza mama yako mimi ni nani?
Na uzuri tuko na giants wawili wa kutuback up. Na by the way generation ni kama ni ya magiants.
Ni ma.
Kwanza huyu anaitwa Isaac wa Bungoma. Sijui kama umemuona.
Ni mtu tu kisura baya baya.
Alafu nasikia kwa siku yeye hukula chakula eka moja.
Kama ugali. Chakula gorogoro nne.
Kwa mwezi ama?
Si siku moja kama ni lunch time ipigwe ugali ni kule.
Kwa manyoko. Gorogoro 4.
Nasukuma besheni 4.
Ai wewe, huo ni uongo bana.
Sikudanganyi.
Okay. Which is not bad.
Besheni 4.
Kama unakula hivyo na chai sasa.
Nakunywa vikombe 12. 12 cups.
12 cups unaweza maliza.
12 cups, eh.
Na escort ngapi kwa mfano sasa ni mkate?
Mikate kusema kweli ni 8.
You got to be serious man. Mikate 8.
Na hiyo vikombe 12.
You are deceiving.
I'm assuming sasa hiyo ni breakfast na lunch. Sasa hapa kwa mfano kama ni mchele unakula kilo ngapi?
Kama ni mchele na maharagwe, mchele na stahili kwa kilo 6. Na maharagwe gorogoro 2.
Ndio unywe maji sasa.
Maji na kunywa 30 lita per day.
Hapana, hiyo maneno mtawacha bwana.
Sasa ataacha aje na hivyo ndo yeye ukula. Alafu by the way rais, wakati wa Kibaki akiwa rais ulimkejeli sana.
Wakati tulimuuliza Bwana Kibaki, hizi kazi 400,000 ni gani?
Mimi sitaki kuuliza uliza maswali.
Akasema ati kuna wamama wanauza mboga sokoni na kuna vijana wanafanya kazi bodaboda. Ati hiyo ni kazi imepatikana.
Zako unaweza kutuambia tangu asubuhi mpaka jioni. Allah. Na usifikiri hatuzijui. Allah. Nani hazitujui tumeishi wapi?
Emotional damn it.
Mimi nataka niwaulize.
Continue.
Kazi ya wamama kuuza mboga ama vijana kwenda na bodaboda, hiyo wanaweza kujifanyia wenyewe.
So
tunataka serikali itoe,
sio kuona serikali, waangalie kuuliza serikali, nataka unisaidie hii na nataka unisaidie hiyo na hiyo ingine na hii ingine, hata huyu mtoto asome.
Tunataka serikali itoe nafasi ya kutosha.
Wewe utakuja kusaidia nini?
Few years later in 2022.
Mimi ninasema hakuna mtu ambaye ni bora kuliko mwingine, na hii 2022 rais ataamuliwa na mama mboga.
Sudden, umekuwa very clever.
Si ndio?
How can you suddenly become very clever?
Sipangwingwi. Pamoja na mtu ya bodaboda na ule wa kuuza kijosi.
Wewe ndio unaweza kila kitu. Ah, wapi?
Rais, wakati wa campaign wanasiasa na raia
Kawaida tunakubaliananga,
lakini mkishachukua viti
sijui na kuendanga namna gani.
tukiwauliza anything mnatujibu.
Kila mtu ajipange na staili yake.
Alafu kwanza wewe ni kutenga tu.
Ama mimi nawasumbua na maendeleo.
Unamaanisha?
Wengine nyinyi hamtaki maendeleo.
Twayataka, lakini mnafaa mtuangalie kila end month mnatutumia kakitu sisi ambao hatuna kazi ili tuanzishe biashara.
Kwani mnataka ya bure?
Si ndio?
Kama wewe unafanya biashara, iko biashara ya bure?
Si hiyo biashara ndio inajenga taifa?
Hapana, it doesn't work like that.
Sasa imagine mnatupea Hustler Fund shilingi 500. Sasa hiyo inaanzisha biashara zipi? No wonder hata si kulipa.
So kama ulihepa na shilingi 500, shauri yako, hasara ni yako.
Kwa hivyo ni du aje?
Sasa unaona vile hiyo hasara umepata wewe mtu. Yaani wewe unafikiria ya kwamba tutakuja tukupatie 20,000 na ulitoroka na 500?
So siwezi pata 20K.
Si ndio?
Kwa nini?
Anza kujipanga saa hii uende ulipe hiyo 500 ungojee hii 20,000.
Tunawajua akili zenu. Alafu sasa ndo nikishalipa mwache hata kunipea hiyo loan ya 20K.
Sasa utakosa 20,000 ama milioni 1 kwa kuhepa na shilingi ngapi?
Pastor Maina.
My friend.
Are you fine?
Yes, how are you?
I'm fine too.
Uko tu.
Niko tu bana. Alafu juu achungi nyuma, nataka tuongelee trends.
Ni sawa.
Good. Hebu niambie ni nini kilitrend sana last week chenye kilidraw your attention?
Niliona mtu anapaka wa mama mafuta kwa
God have mercy upon us.
Kwa?
Eh,
God have mercy upon us.
Ni nini nakusumbua wewe?
Yaani pastor leo umeshindwa kutamka. Sasa sijui nani atatuambia mahali mafuta ilipakwa ama niseme mimi mwenyewe.
Hiyo kitu I don't know. Inaitwa kinembe ama inaitwa nini?
Kinembe.
Come again.
Kinembe.
Yako sijui anaitanga nini.
Kinembe. Kinembe.
Eh?
Kinembe.
Guy.
Sasa hata unastuka nini? Alafu usiniambie hukuona akipaka mafuta hadi kwa matiti.
Mimi sijui matiti.
You said what?
Mimi sijui matiti.
Ah, Pastor Maina, you are a liar.
Ah.
I know.
By the way, huyo pastor mwenyewe ndio huyu hapa.
Habari yake?
Habari yangu ni sawa na ni njema.
Okay. Wewe ni nani?
Majina langu ni Prophet Bishop Johana ama Danson Gichuhi kwa Facebook.
Continue.
Unakaa wapi?
Naishi Nakuru, huko ndio naishi, lakini kwetu ni tu ni Murang'a.
Kwenda ukalime makauke kwenye Murang'a.
My Lord, I wonder.
Na namba yangu ya simu ni 0707 0707 Deliverance.
Ya nini? Ng'ombe wewe. Stupid. Jinga wewe. Hata mmenikasirisha tu bure.
Kwani hutaki mtu wa market kazi yake?
Funga mdomo yako. Shut up. Shh.
Pastor Maina, mimi sifungi mdomo mpaka nimwelewe Pastor Johana. Pastor, mbona uliamua kumpaka huyu mama hivyo?
Wakati ule alienda kwa mganga, alienda akatolea mganga nguo.
Oh yes.
Akapakwa madawa. So naye huyu alikuja kwangu, ningemsaidia aje ndio hiyo roho ya madawa itoke?
Ndio ulize mama yako.
Si ungemwambia tu apige magoti na unamuombea.
Unapewa maji uende uoge na hiyo ni ujinga.
Ni kanisa gani? Pasta gani wewe, mkora wewe? Tena utakuwa pasta tena.
Oh my God.
So ndo ukaamua mfanyie hivyo.
So ndio nilikuwa na mpaka mafuta, kwa sababu kuna mtu alikuendea maroho akakuroga. Na alifanya na alitoa. So na yeye wakati amekuja kwako ndio umotolee, na yeye anastahili kutoa, ndio asimamishe ile dhabihu alitolewa.
Kuku wewe.
Na sasa mbona ulikuwa unamfinya tumbo ukimuumiza?
Sio kufinywa tumbo. Chenye kinafanyaga tutumie tumbo, hii inaitwa nini hii ya hapa katikati mkonyo?
Kitovu.
Kitofu. Wakati wewe ulikuwa kwa tumbo ya mama yako, ulikuwa unakula kitofu.
Hiyo ni uongo.
Kukula kitovu?
Ulikuwa unakula kitofu.
Kwa hivyo nyoyo ya mtu haikuwagi hapa mnasemaga.
Inakuanga wapi we mzee?
Inakuwa kwa kito. Juu hapo ndio damu ilimwagika.
Wachana na ujinga.
Watu wengi hawajuagi, na ndio naona mapasta wengi wanapaka mtu mafuta hapa.
Ni ng'ombe ya wapi?
Kwa hivyo ulimpaka mafuta mpaka wapi?
So mimi nilitoka hapa ninarudi hivi. Ninampaka mafuta na mdhalifu mpaka na huku.
Kwa nini?
Kutoka hapa kwa tumbo kurudi juu, mapepo ndio inashikaga watu.
Yaani huogopi hata kushika matiti ya bibi wenyewe?
Unaona hata siku hizi wanawake wanaenda matiti zao zikiwa nje.
So
matiti si siri, sio kitu ya siri.
Ameng'ang'ana na matiti, anazivuruta, unafikiri ni zake. Hivyo vile anakushika, hebu mshike kwa hizo makende. Hebu jaribu kumshika makende pia wewe uvurute.
Mama we.
Huyo ni devil worshiper, chana naye.
Devil worshiper tena.
Hata si devil worshiper, ni wasimu.
Lakini mimi naona alisikia vizuri sana.
Sikuwa na papasa ati ndio nisikie ati vizuri.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Nimekwambia kama nilikuwa nampenda hata hatungeenda kwa kanisa. Angekuja nimdanganye, nimwambie sasa wewe ndio mapepo itoke twende kwa room.
Alafu kwani was it a must umpake mafuta mpaka kwa nunu yake?
Sijui kama ni kuexaggeratiwa, simeexaggeratiwa ama ni nini.
What is the meaning of this?
Huko wanaonyesha ati nimeingia na nimegeuka hivi. Mimi sijaona kitu kama hiyo video ni, ama kitu nilifanya hivyo. Na ndio unaona ninampaka mafuta nikikeme.
Niliona hadi ukampanua miguu alafu video ikaondoka hivi.
Kuna wakati video iliondoka kidogo. Hiyo video iliondoka, haikuondoka ndio nimweka mikono kwa ile mambo yake ya siri.
Can it happen? I can't accept that.
Hata mimi najua haikuondoka ndo uweke mkono juu ulikuwa ushaeka, ama unataka kusema ni nini kilifanyika?
Shuka ilifunguka na mwenye kunisaidia ndiye alikuwa anachukua video, nilimwambia aondoe, nimfunga shuka kwanza. So wakati nimfunga shuka nikarudi kuendelea na kumpaka mafu, nikampaka kutoka hapa kuteremka. Kama angekuwa kuna haja ya kumpaka huko, huyo mnabii tulikaa naye ni mwanamke. Na ndio ninaendaga na wanabii wanawake.
Na by the way kuna kuanga na deliverance kama hiyo ya wanaume.
Inafanyagwa.
Deliverance ya wanaume hufanyikaje?
Inakuwa na mama na wamama wanabii ndio wanafanya hiyo kazi.
Wow.
Mama we. Mbona? Kwani si wewe unafanya hiyo kazi?
Na concentrate na wamama.
Unasikia wewe?
Kwa sababu mimi kama mzee ama kama mchungaji kuna mahali siwezi ingia.
Che.
Pastor Maina, unaonaje hapo? Tuko sorted bana, si tuende?
Wewe hata ile maneno unazungumza inaonekana wewe ni mmoja wao.
Hapana, ilikuwa tu suggestion bana. Mimi ni mshirika wako.
Wait.
So wewe wazee na watoto wa shule huwafanyi?
Watoto wa shule sana, hata nawaombea sana.
Oh my God.
Kwani ni nini hukumotivate sana ndio una concentrate kwa wamama hivyo?
Kupapasa hiyo matiti.
Hebu tukue serious bana, sema kitu iko relevant.
Juu madishi ya Yakobo 5 Inaitwa Yakubu, Yakubu.
Ni Jacob.
Really?
Jacob 5.
Inasemaje?
Kutoka 12 inasema. Na mwenye amegojeka aita wase wa kanisa wamuombe wakimpaka mafuta. So mimi huwa nawapaka mafuta, lakini sio watu wote ati ukikuja kwa kanisa ni lazima mpakwe mafuta.
Sasa ni nini hufanya mtu apakwe mafuta?
Mafuta inapakwa kulingana na ile dhabihu uko naye.
Sasa dhabihu ni nini?
Ile shida uko naye.
Continue.
So nikikuja kwako for deliverance ni expect nini?
Naye kufanywa deliverance ni lazima upakwe mafuta.
Na si saa hizi tu umesema sio lazima.
I wonder.
Mambo ya deliverance ni kutouch huyo mtu, umdeliver atoke kwa hiyo kitu.
Oh, Elisha Bwela.
Hakuna njia ingine.
Mimi nakwambia unakuja kwangu na shida, ninaomba na wewe, ninakufanya deliverance, Unapona, unaenda nyumbani.
Hata heri niende kwa pasta wengine kuliko wewe.
Pasta wengine unaenda kwa kanisa wanakuhusia maji, wanakuhusia mafuta, enda ujipaka, wanakuhusia vitambaa.
Heri hata hivyo.
Mapepo haiwezi toka na kuambiwa pokea, pokea, pokea. Unaanguka, unaamuka, unapewa kitambaa upeperushe, unapewa maji uende uoge na hiyo ni ujinga.
Mjinga ni wewe.
Come again.
Mjinga ni wewe.
Hey! Rais, kumbe ulisemaje kuhusu watu wa kuuza maji na mbegu kanisani?
Tumewaambia wale wanataka kuuza mbegu wakuje, tutawasajili katika Wizara ya Kilimo na Kenya Seed, waendeshe mambo ya kuuza mbegu pande hiyo. Wale wengine tutawasajili kwa maji, Wizara ya Maji, waendeshe mambo ya maji, lakini kanisani tuendeshe mambo ya kuhubiri maneno ya mbinguni.
For me huyu Bishop Johana naona ako na options tatu.
Okay.
Either tumtafutie kazi Kenya Pipeline juu ya mafuta, ama afungue duka ya massage.
What are you saying?
Juu naona ako vizuri sana kwa massage. Ama ajoin midwives hata kama ni hapa Mama Lucy.
Ni sawa.
Yes, aachane na hii kazi anafanya mara moja.
Na mimi hii kitu nitaacha wakati nitaenda kwa shimo.
Ati umesema ni?
Na mimi hii kitu Kupapasa hiyo matiti.
Gani hiyo?
Come again.
Kupapasa hiyo matiti. Nitaacha wakati nitaenda kwa shimo.
Hiyo pepo atatolewa.
By the way, ni kama ana mapepo.
Why are you running? Mnaaibisha kanisa hili.
Na mimi ni mmoja wa wale walioachwa na Yesu.
Kwenda kunywa pombe wewe.
Nimeenda sana, nimesaidia watu.
Sasa ni places kama zipi umeenda?
Nimeenda Kisii, nimeenda Kisumu, nimeenda kule Malamba.
What? What?
Kule Malamba.
Sasa Malamba inaweza kuwa wapi? Ama let me assume ni Malaba.
Nimeenda Meru.
Sasa mbona upoteze muda hivyo? Si ungesema tu Kenya yote in the first place.
Kenya yote.
Wewe hujua aje unafaa kwenda mahali fulani?
Wakati naitagwa ije na watu.
So huwa unapeleka hiyo deliverance for free.
Mtu akiniita ndio niende kwake, ananiwekea gari mafuta.
Kwa hivyo tuseme akikubaia mafuta deliverance ni free.
Nyumba ya Mungu si vizuri kwenda mikono tupu.
Nani anakuambia hivyo? Ni kudanganya, ulidanganywa.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Kwa hivyo huwa unawalipisha?
Kama ni kulipisha, hii kazi hawezi weza kulipisha. Ningekuwa tajiri mkubwa sana.
My friend, wewe ni maskini wa mwisho. Kama huna pesa wachana na kuhangaika.
Sasa na wale hawawezi afford mafuta ya gari wanaweza kupata aje?
Mimi niko na kanisa Nakuru, niko na kanisa Murang'a, niko na kanisa Sagana. Tumeshikana sasa.
Na kuposti hiyo video ulikuwa umeamua kumarket kazi ama?
Hiyo video haikuwa inachukuliwa ndio ati turudi tuoneshe wa Kenya.
Hakuna, uongo hiyo, uongo hiyo.
Basi kama sio hivyo tuambie kulikuwa aje?
Nilishukua kwa foto zangu. So mwenye amenihaibisha amekuja kwa foto zangu akaiba ile video, anaona inaweza mpea pesa.
Oh, kwa hivyo alichukua posta akuchomee huku akimake do.
Kunaye mtu na huyo mtu ni wa station moja iko.
Wewe waacha stori zako wewe bwana.
Mambo tuliona kwa hiyo video zilikuwa vitu real ulifanya.
Sile kitu ilikuwa kwa sababu
Really?
Sababu ipi tena?
Hakuna kitu nilipiga picha.
What are you saying?
Nikaweka kwa mtandao. Lakini kwa picha zangu ninaona ni picha na video.
What are you saying? What is he saying?
I wonder.
Mimi hata simuelewi, na nikisema yeye ni mkora atasema namuonea.
Na ni lazima mti ikiwa na matunda ipigwe na mawe.
Kwani wewe shetani alihamia kwako?
Jesus Christ.
Na huyu mtu aliposti hii video basi umpeleke kotini.
Mimi kotini yangu ni Mungu.
So
kushida ati nikimwenda nimpeleke kotini ati tu kesi. Tuna kesi nini? Mimi kesi yangu inakizagwa na Mungu. Ninaambia Mungu muone.
Ni ng'ombe ya wapi?
Then basi hii video kupostiwa haikuku affect.
Ni kwa sababu kutoka jana asubuhi watu wale wamenipigia simu wakanitukana ni watatu.
Yesu!
Lakini watu wale wanipigia simu kutoka jana asubuhi mpaka saa hii ni watu 70 wanataka deliverance.
Hakuna, uongo hiyo, uongo hiyo.
Oh my God.
Sasa wewe Johana, familia yako ikiona haya mambo wewe ufanya huwa inasema aje?
Ni kupenda, inanipenda na kunirudisha pamoja.
I can't accept that.
Mbona useme hivyo?
Kwa sababu hata mama yangu kuna wakati hakuwa anaamini ati mimi naombea watu wanapona.
Alafu akaamini aje?
Msichana wa dada yake aligojeka, alirogwa. Akapigwa ile ugonjwa ya nini? Inaitwaje?
Inaitwa stroke. And then
mama akaniambia basi umuombee. Nikamwambia sasa mimi namuombeaje mama na ni mtoto wetu.
Wow.
By the way, hapo ulifikiria juu huyo ni sister yako.
Nilimuombea, alikuwa mwezi mzima ameenda hospitali.
Yaani hii deliverance yako haina mipaka, unamfanyia hivyo hadi sister yako.
Hata mama yangu. Hata mama yangu.
Yaani unapapasa mama yako kwa
Oh my God.
Hata siwezi jaribu. Alafu tutajua aje alipona.
Nikwambie uende huko umuulize. Ama uite mama yangu umuhoji. So hata mama yangu kutoka siku hiyo alisema kweli nilizaa daktari.
Kwa hivyo wewe ni daktari?
Mimi daktari.
Sawa basi, lakini sasa uende usome kama pastors wengine.
Wengine wamesoma juu walisoma ndio afundishe. Hao ni walimu, sio wahubiri.
Ndio maana hata unatukanwa.
Wale wote wananitukana kwa social, wale wote wanaongea vibaya wangu juu hawanijui, na waomba tu waendelee.
Kama hutaanguka Mungu hakuniita.
Wale wote wananisikilia huruma juu ya vile nimeharibiwa jina na wananijua, Mungu awapende na wafanye vyema.
So hauwezi wacha hii kazi kabisa?
Sitawacha hii kazi ati kwa sababu nimebaishwa na mtu. Ati nimebaishwa na nani?
Huyu mtu ni kama wasimu.
Why?
Kwa sababu mimi ni kama serikali. Serikali inasaidia watu, mimi nasaidia watu.
Yeye ni nani ambaye anasaidia watu?
Na wewe si serikali?
Mimi sio serikali, ni nani?
Rais, I hope unajua hii song ya Mzabibu.
You will end up in McDonald's.
Nataka tuifanyie dance challenge.
Wewe enda panga na wenzako, mpangane namna hiyo namna hiyo, alafu tuone.
Mambo tunapanga na wewe saa hii hapa. Hebu nitajie mtu mmoja ungependa akuwe kwa hii challenge.
Pastor Ng'ang'a.
Pastor Maina, are you ready?
Yes.
Basi na wewe pia tutajie mtu mmoja mwenye tutaweka kwa hii challenge.
Unye.
Uhunye. Basi wewe na wewe tutajie watu wote ungependa wakuwe kwa hii challenge.
Tunataka Sakaja aingie, Sonko aingie, sisi tuwe kitu kimoja.
Hesabu wale, lakini amewacha Raila wapi?
Kunradhi.
Uhunye, how dare you forget baba kwa list bana? Baba nimekuadd mimi mwenyewe. I think we need one more person.
Tuli.
Ndio.
Come again.
Yes.
Up to this point tuko na full team. So tunataka kila mmoja atufanyie example of how he can dance. Ndio tujue wale wa mchezo tu tuwatoe. Pastor Maina, anza.
My Lord.
Rao. Enda tu ukacheze reggae hapa uwezani.
Haina maana yoyote hata kidogo.
So What?
Makende. Makende.
Mama we.
Sakaja. Uhunye.
Good.
Atwoli.
Atwoli wewe uwezani na hii dance. Wewe labda uende tucheze rumba za Mbilia Bel huko.
Chanzi mtoto mdogo mjinga. Pumba.
Rais. Sonko. Mike Sonko, hata wewe nimekutoa kwa list. Uwezani hapa kabisa.
Kumbavu wewe, takataka ghasia. Ndio maana ulikuwa unakatwa makende.
Kwani kukuambia ukweli ndio inafanya unitusi?
Changa! Makende wewe!
Jesus! Jesus! Jesus!
Matako wewe! Matako! Matako wewe! Matako wewe!
Wase tulengeo jamaa, let's go on. So the participants we have Uhunye, Pastor Maina, Ruto and Sakaja. So ni nani ataanza kati yenu?
Mimi my friend.
Basi anza.
Chai! Wala ndio.
Pastor Maina, twende nalo. Uhunye, fanya mambo. Sakaja, cheza kama wewe sasa.
Hiyo dance mmefanya imekuwa poa, and so the winner is my people.
My friend.
Leo ndio ile siku.
Ya nini?
Siku ya Mzabibu Dance Challenge Part 2.
That's okay.
Oh my.
Of course tunataka tutafute mshindi wa part 1 tujue alikuwa nani.
Tafuta saa hii.
Okay. Mashabiki wanasema Pastor Maina ndo mshindi.
Hallelujah, hallelujah.
Oh my God. Hey God.
Kuna mistake nimefanya hapa hivi, si wewe ndo mshindi.
Kwa nini?
Kwa sababu jina lako liliandikwa la kwanza wakati mlianza kuperform. Sasa after matokeo, numbers according to performance zikaandikwa mbele. So against your name kuna number 2. So Ruto ndo number 1.
Hata mmenikasirisha tu bure.
Pastor Maina, usikasirike. Unajua Ruto had different dancing styles na wewe ulikuwa tuna style moja. Si sasa umeona ana deserve?
Yes.
So umeiamuliaje hii Mzabibu part 2?
Kusupport kabisa.
I'm hoping up to this point hakuna mtu anapinga.
Hakuna.
Really?
Hakuna.
Is everyone now ready for the start of Mzabibu Dance Challenge Part 2?
Eh.
Yes.
Eh.
Hapana.
Fuga mdomo yako.
My Lord.
This challenge today is going to be international.
So
We have decided that since Ruto won the part 1 dance challenge, he is going to represent us in the international level. And I hope anaenda kutuwakilisha vizuri kabisa.
Na msikuwe na wasiwasi.
Bas, Pastor Maina, tuambie tushirikishe nchi gani hapa?
Uganda.
Uhunyewe una suggest country gani nyingine?
Nigeria.
Okay, continue.
Pastor Ng'ang'a, tutajie ingine ya mwisho.
Ng'ang'a. Sijui Ng'ang'a mnataka ya nini?
Eh? Pastor Maina, kumbuka umepromise kusupport. Sasa hizi ni gani umeanza?
Hiyo ni ujinga hiyo.
Basi tutajie the final country tufike nne.
Tanzania.
Allah. Allah.
Yaani mmeamua mchague tu countries ufight Kenya sana.
Eh.
Unaitika tu asifu, unajua mahali wao ufaitie.
Mimi najua.
Wao wanafaitia wapi?
Kwa mitandao.
Pastor Maina, kwani wewe unajuanga tu kila kitu?
Mimi si msomi lakini mimi ni mjanja. Hey. Mimi ni mjanja.
So the participants in this dance challenge are going to be President Ruto,
President Tinubu,
Museveni akuje hapa,
and President Samia Suluhu. Which country is going to open the stage?
Kenya.
Mimi niko ready.
My Lord, I wonder.
Hey! This grammar now, wow.
Ile sasa ina bamba jo ni hii.
President Samia Suluhu Hassan.
Tinubu.
Toa uzee hapa.
God have mercy upon us.
Wewe toa uzee hapa wewe. Usituletee.
No.
Finally, President Yoweri Kaguta Museveni.
Wewe toa uzee hapa wewe. Usituletee.
Hapa naweza athirika, hata naweza kufa kwa sababu naangalia naona tuko na mahali pa hatari.
God have mercy upon us.
Haibambi. Hii sasa hii haibambi vizuri.
Teacher Mpamire, come and save your country. Your president is doing wonders.
Mshenzi sana.
The challenge is over, but now first, congratulations to every participant.
It's about to go down.
Sasa kutangaza mshindi nitaanzia wapi?
Utakuja hivi.
No problem.
At number 1 we have His Excellency Dr. President William Samoei Ruto.
Mboka ni mboka. Wera ni wera.
Makofi.
Then followed by President Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia, anawaka, anameremeta.
Last but not least, we have President Tinubu.
Cassava, corn, yam, recruit, recruit.
Oh! Ew! What the fuck?
Hii ni maajabu.
And finally, at number last,
Wewe wacha wewe.
God have mercy upon us.
Wewe.
Kwani hutaki nikisoma? Mi nasoma bana, you are not an exception.
Allah. Allah. Allah.
Don't run. Murife, don't run. Hey, Murife, don't run. Murife, don't run. Hey, Murife, don't run. Murife, don't run.